Alafu mimi ninavyoongea na wewe usiongee maneno magumu kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe uniogopeshe. Itakiwa kipindi hichi uwe na maneno ya taratibu, eh? Maneno yenye kama mlenda, yani ya kuteleza. Umeelewa bwana? Ili mradi univutie mimi, mradi niweze kupata kazi. Si umeelewa? Kwa jinsi nilivyokuona wewe ulivyo tu hapa, wewe nikutafutie labda nafasi ya labda petrol station.
Yaani kaka yangu, mimi sichagui kazi. Kazi yoyote nafanya. Kwa hiyo hata hiyo ya petrol station mimi kiukweli nakushukuru sana.
Ah, no, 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 don't do that. Utakupiga magoti? Ah.
Nataka nikushukuru baba yangu.
Jambo la kusaidiana tu, nataka kupiga magoti. Unajua nikwambie kitu?
Najua kakaangu mimi nimezunguka sehemu nyingi kutafuta kazi, lakini wewe nilivyokuona tu nikaenjoy.
Sisi. Sasa mama, unavyoongea unaweza kukaza kulia hapa tukafunga turubai. Wewe subiri. Unajua sisi watumishi wa serikali tunajua na watu wengi. Kwa hiyo mradi umetaka msaada, umenifuata mimi. Wakati unakuja mimi nilifikiri mnacheza mpira, naona miguu na matege, kumbe uko vizuri tu.
Kwa hiyo zinamaliza soli za viatu kweli kweli yani. Sasa mtu akitembea unaweza ukajua miguu yake imepinda, kumbe viatu vimeisha.
Usijali wewe, ngoja bwana nihangaike niongee na vijana wangu ambao wako kwenye sheli mbalimbali. Unataka yani Vigwaza, Chalinze, Mdaula, Morogoro, Mtwara, Simiyu, kote huko mimi na Dar es Salaam baba.
Yaani mimi popote popote. Hapa hapa Dar es Salaam.
Kimara mwisho, njia panda kwenda Bonyokwa.
Sawa.
Kuna sheli mpya pale inajengwa.
Sawa.
Halo? Habari ya kazi bwana kijana?
Nzuri nzuri, habari za leo bosi.
Safi. Wewe umeshahamishwa nani pale
Leo rasmi ndo nimeanza kazi petrol station ya Vigwaza.
huko Vigwaza eh?
Vigwaza.
Ah, kwenye hiyo sheli mpya iliyofunguliwa juzi.
Ndio.
Sasa hebu niambie kwanza, hebu niambie wale madada wawili niliowaleta pale kwenye ile sheli yenu ile pale ya nani ya Mkuza. Vipi bado wapo kazini?
Wale tayari walishaanza kazi na ndio maana mimi nimetoka pale nimekuja katika hii petrol station mpya hapa. Sasa hapa pampu ziko nane.
Ndio.
Pampu ziko nane, sisi tuko wawili. Kwa kweli kuna uhitaji wa wafanyakazi.
Ndio. Sawa. Nadhani kama umenitangulia nitaka kuongea. Sasa sikiliza. Hebu niwekee nafasi ya mtu mmoja, si mmoja wewe. Niwekee nafasi ya mdada mmoja. Ni mrembo. Sasa naomba kidogo mtafute pampu mpya, msije mkatafuta ile pampu ambayo inakatakata mafuta kwa wateja. Hiyo staki hiyo. Sawa?
Hapana, sisi pampu zetu ni digital.
Nilipata lalamiko hilo, ndio maana nawaambia. Alafu muhakikishe muwe mnatoa risiti mara kwa mara.
Hapana, hapana.
Hiyo risiti imesetiwa seti ime automatic, lakini msije mkafanya ujanja wowote hapo, sawa?
Sawa bosi, haina tatizo, haina tatizo.
Tunataka mapato ya taifa bana. Sasa niwekee
Nafasi ipo, nafasi ipo bosi.
nafasi ya mdada mmoja. Hakikisha hiyo pampu inakuwa ndefu kwa sababu dada mwenyewe ni mrefu.
Hamna tatizo bosi. Ah, kitu kama twiga.
Huyu twiga.
Sawa, sawa, sawa.
Alafu uwe makini sana na huyu dada anamleta hapo. Sitaki macho macho yako wewe. Mjanja mjanja sana wewe.
Bosi, mimi sijawahi kukosea wala sijawahi kusema hapana kutoka kwako. Hivyo hivyo naambia tu nishajua nini unachokimaanisha, wala sio na wasiwasi, mambo yataenda vizuri.
Sawa, utamwambia na manager kama tayari kuna nafasi moja inatakiwa hapo.
Haina tatizo bosi.
Haya, asante.
Nishapata huyo. Huyo nishapata.
Asante.
Haya, asante bosi.
Bosi, mimi nakushukuru sana jamani.
Wewe mama utanishukuru baadaye.
Yaani nakushukuru.
Tukishaelewana baadaye utanishukuru kwa sababu nimesema mara kwanza kunipa pesa wewe una pesa, lakini kwa kuwa binadamu
Taweza mshahara ukitoka tu wa kwanza naweza nikakupa hata wote.
utanipa shilingi ngapi mama? Mimi nalipwa hela nyingi. Kazi umepata. Unajua sisi tunapiga simu tu. Nyie mnahangaika mara huku mara huku mara huku, viatu vinaisha, una elimu uonekani, lakini sisi simu moja tu unapata nafasi ya kazi. Kwa hiyo usijali.
Kaka, kiukweli nakushukuru sana.
Naam.
Yaani nakushukuru sijui
Alafu hii kaka kaka usiniite mara kwa mara, tafuta neno lingine la kuniita.
Mr. nani bwana?
Ita hata anko. Kazi umepata. Sasa jitahidi, kuna sehemu nitakuelekeza pale tukutane, ila jitahidi uvae vizuri, uonekane.
Sawa.
Ninapokupeleka nijue nimemleta mtu ambaye anajielewa. Umeelewa? Unajua mavazi naye yanamtambulisha mtu kwa uonekano wake kuwa mzuri zaidi eh.
Haina shida bosi.
Umeelewa? Sasa ujitahidi muda wa saa
Sema bosi, ningeomba hata mawasiliano.
kwanza hii utafanya nauli. Umeelewa eh? Alafu na oh my God. Hii ni business card yangu.
Sawa.
Utanipigia muda wa saa 10 ili mradi tuweze kufanya process za kwenda kule. Sawa mama?
Mungu akubariki jamani.
Sasa utulie, usije ukadondoka kwa sababu labda hujawahi kupata hela kama hizo muda mrefu eh.
Yaani nakushukuru bosi wangu.
Usije ukadondoka, wengine mna pressure nyingi.
Nakushukuru bosi wangu.
Usijali, utanishukuru zaidi baadaye.
Muda bado.
Asante.
Haya sana mama, nenda. Utanipigia?
Nakushukuru sana jamani.
Utanipigia.
Haina shida bosi.
Angalia taratibu usije kwa jikwaa kwa sababu ha? Yule naenda au anakuja huku? Na mchanga kabisa. Kazi. Kazi unakuja mchezo mchezo tu, mtu unazurura tu kupata kazi. Kazi uwe na channel. Pate channel mtu akuunganisha.
Kiongozi, kiongozi.
Aya Malingo.
Ndio bosi wangu.
Uko ofisini hapo eh?
Ndio niko ofisini hapa. Leo niko mimi leo.
Hapo hotelini leo uko wewe?
Leo niko mimi hapa.
Sasa na mgeni wangu nitakuja naye mida saa jioni jioni kidogo.
Ndio bosi. Ndio bosi.
Naona kama amenasa upande wangu. Sasa nataka jioni nije hapo. Hebu nitafutie chumba. Unajua juzi mlinikera sana kile chumba.
Ndio mkubwa.
Ina muda gani hii sabuni?
Hii tangia mwezi wa 5 wateja waadilifu wanaweka kidogo kidogo. Maji ndio yanakwisha kila muda.
Umesema ina muda gani?
Hii tangia mwezi wa 5 wateja wa hapa waadilifu wanatumia kidogo kidogo. Miezi 3.
Maringo, haiwezekani hii.
Maji ndio yanakwisha sana.
Ngoja nisikilize. Toka mwezi wa 5 sabuni iko hapa inabakia hapo. Eh?
Wateja wazuri.
Kama watu wangekuwa wanazingatia kunawa mikono na mnawakumbusha, hii ingekuwa ishakwisha.
Maji yanakwisha. Sabuni ndio imeganda pale.
Sawa, lakini sabuni ipo nayo inatakiwa iishe.
Basi itafanya hivyo, tawaambia.
Barakoa yako iko wapi?
Barakoa kwenye mfuko.
Hii sio pochi, hii ni ya kuvaa. Usifanye barakoa kama pochi, Maringo. Vaa.
Mejisahau mkubwa.
Kwa hiyo umetoka nyumbani hujavaa barakoa unaweka mfukoni.
Mepanda dadaga, mesahau.
Maringo, barakoa ni kwa ajili ya usalama wako na mwenzako.
Mesahau.
Sawa? Umenielewa vizuri?
Kweli kweli.
Unatakiwa utumie barakoa kwa kuvaa, sio kwa kuweka kwenye mfuko au kwenye pochi.
Karibu.
Hapa ni sehemu hoteli. Wewe umeniambia kwamba unakuja kuninani au umenionaje? Yaani umenichukuliaje yani? Labda kakaangu nikuulize swali. Wewe umenichukuliaje yani?
Unajua ni nini? Kuna vitu vingine
Yaani hapa wewe umekuja kufanya nini? Umeniambia kazi petrol station ndio nije unanipeleka hapa ni hoteli. Umekuja hapa kufanya nini yani?
nisikize ngoja.
Au petrol station iko humu ndani?
Ngoja basi kwanza. Kuna vitu vingine vya masuala ya kazi lazima mkae mvijadili sehemu ambayo ilotulia. Si umeelewa? Ndio maana mimi nilikwambia kauli moja mimi. Wewe kunipa pesa mimi wewe huwezi. Mimi pesa tayari ninayo. Ila uangalie wewe ni mtu mzima, uangalie utu wako ukoje.
Kwa hiyo ulikuwa yani hapo ndio sijakuelewa kaka yangu.
Wewe nje huwezi kunielewa. Sikiza.
Sawa. Wewe ulikuwa na maana gani yani? Labda nikuulize swali yani.
Nasemaje wewe mtu mzima lakini huwezi kunielewa kwa nje.
Usinishike wewe baba wewe. Tena tuheshimiane. Umenielewa? Kama unataka kunisaidia nisaidie.
Subiri basi kwanza. Sikiliza.
Kwa hiyo hapo umenileta kufanya nini?
Sikiliza. Mimi ni yangu nikusaidie.
Sawa.
Lakini siwezi kukusaidia mbele za watu, mimi naona haya. Twende tukakae sehemu ndio tulia. Ndio maana nimekuleta hapa utulie.
Maisha yako hivyo.
Sema umetulia.
Labda mimi niondoke tu.
Ah, sikiliza kwanza. Subiri, ngoja kwanza.
Nisikilize nini yani?
Uondoke uende wapi mama?
Niondoke.
Ah, wewe sikiliza dada, wewe muelewa bwana.
Kakaangu, ngoja nikwambie kitu. Mimi kweli we, unanijua vizuri wewe.
Ah, hebu njoo kwanza tuongee bwana. Ah.
Unanijua vizuri wewe.
Mama, wewe unajua mimi?
Unataka kunipeleka ndani, unanijua vizuri mimi?
Ah, nisikilize wewe. Wewe unanijua mimi? Tena unataka niongee moyoni mwangu. Unanijua mimi nafanya kazi gani? Mimi mtumishi wewe sikiliza.
Nakujua, who are you by the way? Who are you by the way?
Mimi mtumishi.
Wewe ni nani yani? We.
Mimi nina chombo cha moto wewe, acha masiala.
Kwa hiyo unataka kuniua?
Nimekuleta hapa nimetumia gharama zangu.
Unataka kuniua?
Eh?
Unataka kuniua, si ndio maana yake?
Hili nini? Twende bwana huko.
Jamani wananchi!
Wewe.
Anataka nini wewe?
Oh, mzee unambadili
Unanijua wewe?
Eh?
vipi? Mzee unambadili vipi?
Unanitishia bastola mimi?
Wewe tulia wewe.
Mama, hapa sehemu ya hoteli.
Mimi niko katika himaya yangu hapa eh.
Huyu mnamjua jamani?
Eh?
Ananitishia kuniua mimi?
Mzee wa serikali.
Ah ah.
Unanitishia kuniua mimi?
Ni nini tatizo?
Unanitishia kuniua?
Hapana.
Nakuuliza, unanitishia kuniua mimi?
Mimi sijasema neno hilo.
Unanitishia bastola mimi wewe? Unanitishia bastola?
Subiri dada, subiri. Subiri dada, dada subiri.
Unanitishia bastola
Hebu kaa
Subiri.
nakuuliza wewe?
Hebu tulia.
naye, kaa naye.
Mimi nataka nijue shida nini, tatizo nini?
Serikali mama. Unajua ongea serikali hapa.
Mimi bwana ngoja niondoke bwana.
Ah, ngoja kwanza.
We!
Tatizo nini?
Basi basi. Basi mama.
Baba, ngoja nikwambie kitu.
Eleza.
Sikiliza babangu, nikwambie kitu.
Eleza mama.
Mimi na shida ya kazi. Nimetembea tembea katika kuzurura, mimi nikakutana na huyu kaka nikamwona mstaarabu, ngoja nimuombe msaada. Nimemuuliza kazi vizuri, kaniambia yeye kazi anayo. Ananipeleka wapi? Petrol station sijui.
Petrol station.
Akampigia mtu simu akaongea naye, akamwambia huyo dada mlete. Sio, unanielewa? Akanipigia simu, mimi kuja kwangu najua ananipeleka kuanza kazi. Nafika hapa ananileta hotelini, namuuliza vipi, ananiambia twende namba D. Mimi wa namba D unanichukuliaje yani? Kwa hiyo wewe afu ananitishia mimi na chombo cha moto, afu mimi mtumishi wa serikali. Serikali gani wewe inayokutuma kufanya hivyo? Unanitishia kazi wewe? Unanitishia chombo cha moto eti mimi mtumishi wa serikali.
Basi mama.
Serikali gani hiyo inayokutuma wewe? Hebu nikuulize swali, mama anajua? Mama anajua tabia zako wewe?
Nani?
Sasa ngoja nikwambie.
Mjomba.
Subiri, subiri basi kwanza.
Kuna wajinga kama wewe
Subiri basi, subiri basi.
Taratibu. Tulia.
ambao wanatishia watu bila sababu ya msingi. Sasa wewe nitakuonyesha.
Kati.
Kwa hiyo wewe chombo chako cha moto na kazi yako ya serikali ndio unatishia wananchi, si ndio?
Basi ni mama.
Umelivagaa babangu.
Basi, lakini
Mkwe dada Nzegaliga umelivagaa.
Bwana wewe. Sikiliza wewe mwanaume mwenzangu.
Wewe polisi.
Sikiliza wewe mwanaume mwenzangu.
Nisikize mimi nikwambie.
Hivi vitu vya kunistiri sio unasikiliza tu.
Sikiza nikwambie, nisikize.
Naweza nikatobolewa macho mimi hapa.
Akusitiri kwa ujinga.
basi.
Nisikize niseme kidogo.
Ila mzee wa namba D
Njoo hapa, sogea hapa.
Eh?
umezidi.
Yaani polisi moja kwa moja nakwambia.
Sogea hapa. Wewe sogea tu hapa.
Ile kuliko bastola yule.
Ngoja nikwambie. Iko hivi.
Unataka rushwa ya ngono wewe? Rushwa ya ngono.
Tulia mama, subiri.
Ngono. Yaani rushwa ya ngono.
Kuwa mstaarabu. Kumbe wewe hata sheri ungeenda kuchoma wewe.
Ha?
Sio mstaarabu kabisa wewe.
Nisikize bwana mdogo.
Eh.
Kwanza inawezekana hata sheria yenyewe huna mbwa wewe.
Huyu anachoongea yuko sahihi.
Eh.
Kweli.
Ulichokifanya hakiko sawa. Hata kama wewe ni mtumishi wa serikali, hutakiwi kutumia nafasi yako vibaya. Sawa?
Nimesema
Serikali haimwagizi mtu aje ajinadi kwa watu. Kama mimi ni mtumishi wa serikali, nifanyie hili.
Ndio.
Mtumishi wa serikali unafanya kazi ulizotumwa na serikali tu, si kitu kingine.
Lakini wewe kiongozi anafanyaga.
Private issue ni ya kwako. Niambia serikalini wewe ni nani?
Nyomo.
mimi kweli.
Sasa sikiza nikwambie bwana. Iko hivi, kama wananchi hamna, serikali pia haipo.
Hakuna.
Serikali ni wananchi. Usijisifu sehemu mbele za watu kwamba mimi ni mtumishi wa serikali umnyanyase mtu. Bila mwananchi hakuna serikali.
Alafu kiongozi huyu jamaa sio kama tabia yake hii ni moja. Mimi ndio napokea watu hapa. Huyu kashakuja zaidi ya mara mbili, watoto wengine wanatoka humu wanalia. Wanakanionyesha bastola, na nipata hela. Anaonyesha tu bastola, anamaliza.
Wewe na wewe utakuwa ufanyi kazi hizi za hoteli wewe.
Sasa
Huna siri, huna kaba.
Ah, no, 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 no.
Hana kaba huyu.
Sio afanye kazi za hoteli.
Eh?
hakuna, anatisha.
Umepewa silaha kwa sababu ya usalama, sio kutishia tishia watu tu ili ufanikiwe kwenye ujinga ujinga wako.
Anatisha watu. Sasa umekutana na mwananchi sasa.
Silaha yenyewe ninayo.
Wewe nakuripoti mimi.
Sasa baba
Ah, ni silaha yenyewe ndio nilipoti
Umekutana.
yangu, niwaambieni kitu.
silaha yenyewe ninayo. Ninayo.
Mimi kwanza sinaga dogo. Alafu pili, hapa haliishi mpaka nijue hatima yangu.
Mama kamtuma.
Nijue hatima ya huyu anajifanya katumwa. Umetumwa na nani wewe?
Hatima yako ni kupata kazi mama.
Umetumwa na nani wewe?
Wewe ni kwenda petrol station ndio hatima
Ah, sasa wewe unatakaje?
Huyu
Ngoja kwanza.
yako.
Mama anajua.
anaenda polisi moja
Mimi ngoja kwanza.
Wewe nenda naye huyu.
kwa moja.
Wapi?
Wewe nenda naye.
Ngoja wewe nikupeleke petrol station ukaanze kazi.
Hapa kwenye hoteli yetu kuanzia leo usije.
Ah.
Usije.
Wewe nenda.
Babangu, mimi naomba mnisaidie jambo moja. Nyinyi mashahidi, kanitishia bastola hapa. Mmenielewa? Anataka rushwa ya ngono. Sasa unaomba mnisaidie nimfikishe polisi, afu nyinyi mrudi.
Hiyo kukusaidia sio shida. Lakini naomba nikukumbushe tena. Kama hakuna wananchi, serikali haipo.
Ndio.
Asikwambie mtu kama mimi mtumishi wa serikali ndio muogope.
Alafu wanatishia.
Hakuna kama.
Anatakiwa afanye majukumu aliyopewa na serikali tu.
Wewe.
Twende.
Mimi na ushauri. Ah, ngoja kwanza.
Ah, twende. Wewe hutaki kushauri.
Ngoja kwanza. Ah, mimi na ushauri. Huyu kwa kuwa alitaka kazi ya Shell petrol station, wewe polisi wala tusiende.
Mimi nampeleka petrol station. Wewe
Sitaki tena
Ah, wewe twende.
twende mama.
kazi.
Twende.
Gari lake hili hili.
Twende, kazi basi kashaili.
Ah, kazi gani basi?
Nendeni.
Twende tukawajibike na hili kwanza.
Ile nafasi atakanaje sasa, ile nafasi ya kule tayari kashaekewa.
Twende wewe.
Wewe twende hotel wapi bwana?
Nenda polisi kiongozi.
Ngoja kwanza.
Petrol station huku.
Hebu ngojeni basi kwanza.
Mzee nambari.
Unataka
Ah,
Ah, subiri.
kwenda?
sikiza.
Ah, subiri.
Ah, ngoja kwanza.
Nakuuliza, si unataka kwenda damu mwili mzima?
Ah, tulia tulia tulia. Wewe dereva.
Unaenda uende?
Ah, ngoja kwanza basi.
Ingia kule. Ingia upande wa dereva basi.
Unaenda uende nakuuliza.
Ngoja kwanza. Naenda.
Ingia kule.
Mzee namba D nenda.
Haya, fungua
Ah.
Kuwa mstaarabu we mama wewe.
gari haraka. Fungua gari twende wewe. Unaenda uende?
Ah, ngoja kwanza.
Changamka basi bwana.
Nakuuliza unaenda uende?
Subiri bwana.
Namba D nenda.
Fungua, fungua nakwambia. Fungua.
Ah, ngoja kwanza basi kwanza.
Yo nenda.
ITV Daima, Super Brand Africa Mashariki.